Unaweza ukawa ni ukweli mchungu, lakini nataka nikuambie una haki zote za kujisifia dhehebu ambalo upo, una haki zote za kujisifia mtumishi wa Mungu ambaye anakusimamia, kanisa ambalo unasali. Lakini leo nina good news, nina taarifa nzuri. Nataka nikwambie kwamba wakati wote huu ambao Yesu akiwa hapa duniani, akiwa na wale mitume 12, wale wanafunzi 12, nataka nikwambie ni wazi kabisa Yuda alikuwa bega kwa bega na Yesu. Ni kweli kabisa wewe na mtumishi huo ni marafiki, mpo karibu. Ni kweli unasali kwenye hiyo madhabahu. Okay? Lakini nataka nikwambie swala la wokovu, swala la maisha yako ya kiroho ni swala binafsi. Maana yake nini? Unaweza ukawa Yuda ambaye yupo katikati, anatembea na Yesu, lakini ni mwizi. Ni kweli kabisa upo dhehebu ambalo linamfurahisha Mungu hata mbinguni. Upo chini ya mtumishi ambaye hakika anatembea kwenye utukufu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie Yuda alitembea na Yesu mwana wa Mungu, lakini bado alikuwa ni mwizi. Ni wewe ambaye utaamua. Hauna haja ya kutuambia kuhusu dhehebu lako kwa sababu halitatajwa mbinguni, okay? Litatajwa jina lako. Lazima ujue maisha ya kiroho ni kitu binafsi. Usiige watu kanisani na usiende kwa upepo. Kwa sababu kanisa lako lina heshima fulani, basi na wewe unataka kupitia kwenye ile heshima. I'm telling you, swala la heshima ni wewe mwenyewe binafsi. Watu wengi wamejisahau. Wako busy tu, oh, mimi niko hapa, mimi niko chini ya mtumishi fulani, mimi niko maisha yake binafsi hajui. Hana mahusiano na Mungu. Ngoja nikusomee Yohana 12:6. Naye aliyasema hayo si kwa kuhurumia maskini, ni nani? Yuda, bali kwa kuwa ni mwizi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Maana yake ni nini? Jamaa alikuwa amshika kimfuko kile cha kuwekea sadaka, si ndio eh? Lakini apart from hiyo, jamaa alikuwa anaiba, na Yesu alikuwa anajua na alimwacha. Kumbuka huyu anayesema hapa ni Yohane. Maana yake walikuwa wanajua kwamba jamaa alikuwa na tabia ya nini? Ya wizi. Maana yake ni kweli alikuwa kabisa mtu wa karibu na Yesu, kwa sababu ni mweka hazina, alikuwa wa karibu sana. Lakini na alikuwa mwanafunzi. Lakini kwa nini alikuwa mwizi? Kwa sababu swala la kimahusiano na Mungu ni swala binafsi. Usije ukawa mtu wa kufuata upepo. Na ukiona asilimia kubwa ya watu ambao wanasema mimi ni dhehebu hili, mimi ni hii dhehebu, ni watu ambao sio wa kiroho. Ni watu ambao wanafurahia tu kuwepo hapo, lakini mahusiano yao na Mungu yana kaswali. Hawa ndio utakuta mbea anatukana, kwa sababu hakuna haja ya kujisifia dhehebu as long as, kwa nini usimsifu Yesu ambaye yuko na wewe, unasifia dhehebu? Does it mean dhehebu lako ni la muhimu kuliko Yesu? Sijasema kwamba ni kosa, lakini hakikisha unaelewa ambacho nimekisema. Una haki ya kufanya hivyo, lakini ni bora zaidi ukajua hiki ambacho nimesema kitakusaidia. Mungu wa mbinguni akusaidie sana kuelewa hili jambo. Na wengine mmekuwa mnataka kujuana na watumishi, nataka kuwa karibu na mtumishi. Kwa mfano ukiwa karibu na mimi, mfano kwenye madhabahu kule, maana yake ni kwamba nikitoa semina wewe ndio utakuwa wa kwanza kukuuliza notes, naomba unitumie notes. Yaani lazima ujue hicho. Huwezi ukawa karibu yangu alafu eti ndo unaongoza eti kwa kutoandika notes. Hamna. Tutakosana tu. Yaani hiyo ni moja kwa moja, hiyo haina discussion yoyote. So lazima tujue kwamba mahusiano yetu binafsi ni ya muhimu kuliko. Kuna wengine wanajisifu, nimetoka familia fulani, nimetoka, maisha yako binafsi yakoje? Eh? Amen. Lazima tujue we have to create our own profile. Lazima tutengeneze wenyewe profile zetu. Lazima tutengeneze mahusiano yetu binafsi na Mungu. Okay? Ni kweli ukiwa kwenye madhabahu sahihi kuna uwezekano ukainuliwa kwa sababu ya mafundisho sahihi. Lakini nataka nikwambie Yuda hakuwa mtu anayesikiliza mafundisho. Ndio maana ukisoma Yohana 6 pale utaona wazi Yesu anazungumza kwa maana ya kwamba alipokuwa anazungumza yeye ni chakula. Wanafunzi walirudi wote nyuma huu.
Nataka nikwambie, na anatumia lugha ya kwamba kwa sababu aliona baadhi, mmoja alikuwa asiyeamini. Maana yake ni hivi, moja ya watu ambao waliongoza kale ka mgomo kale, Yuda alikuwemo. Umenielewa? Maana yake nini? Yuda hakuwa mtu anayeelewa Yesu anasema nini. Hakuwa mtu ambaye ana interest na mafundisho. So ukiwa kwenye hiyo madhabahu ambayo ni sahihi, kanisa hilo ambalo ni sahihi, mtumishi huyo ambaye ni sahihi, kama sio mtu wa kufundishika, unaenda tu kwa ajili ya sifa, uonekane umeingia kanisani, unarukaruka, ukimaliza unatoka, muda wa mafundisho unasinzia, wewe utakuwa ni hasara. Kitakachokufanya usitumiwe, ngoja nikwambie, maandiko yanaweka wazi kwenye 12 kuna mmoja msaliti, lakini hayakutaja ni nani. Umenielewa mpaka hapo? Hayakutaja ni nani. Maana yake kuna uwezekano kabisa angewezekana hata kuwa Petro. Lakini unamwona Petro kila muda anauliza maswali. Petro alikuwa anataka kujua. Unaona wenzio wanauliza maswali. Hakuna, yani Yuda utaona tu sehemu ana comment, hii malhamu bwana ingetumika kwa ajili ya maskini, lakini ukweli ni kwamba ndani yake anataka kupiga. Apige ile hela, iuzwe, aweke kwenye, apige hela. Umenielewa mpaka hapo? Hili ni jambo ambalo tunapaswa tujifunze na litakusaidia sana. Litakusaidia kama hujataki maarifa, my friend. Kwanza hauwezi ukaendana na hiyo madhabahu. Hautaendana na hilo kanisa. Yaani adui atakachokuja kufanya, anaangaliaga wasio na maarifa. Analeta tu maneno fulani, mawazo. Inakuja kiu ya kusaliti kama ya Yuda. Hakuna unabii ambao ulimtaja Yuda direct. Maana yake Yuda kuna vitu ambavyo alivifanya, hakuwa anavifanya, ndio maana akaangukiwa yeye. Moja ya hicho kitu ni maarifa, na maandiko yameweka wazi. Umeelewa? Maana yake huyu jamaa hakuwa na kipaumbele cha kutaka kujifunza. Alikuwa mtu wa kusema sema maneno nyuma. Mungu atusaidie sana kushinda hii roho ya Yuda. Yuda alikuwa na uwezo wa kujisifia kule kwao kwamba mnamwona Yesu, mwalimu, labi, mwalimu wangu huyo, mwalimu wangu huyo, lakini ni mwizi. Na akiuliza umejifunza nini leo? Tumejifunza tu kuwapenda maskini. Ndivyo ambavyo tuko. Mungu atusaidie kutoka kwenye huu mtego. Unaona wenzao wanashuhudia kila siku, wanainuliwa, wanakuwa kiroho, wewe umo tu umeangalia. Unakuwa kama Yuda, unaangalia, unaangalia. Baadaye adui atakuingilia. Wewe huyo huyo ndo utaanza kupiga mawe au watumishi wa Mungu, wewe huyo huyo, kwa sababu umekataa kujifunza. Kumbukeni anguko la Adam na Eva bustanini lilikuwa ni anguko la kimaarifa. Yaani ni hivi, kabla ya anguko Adam na Eva walikuwa watakatifu zaidi ya kawaida. Ndio maana Mungu alikuwa anaweza kusema nao. Mungu ni mtakatifu kiasi kwamba ukiwa na dhambi, chembe chembe za dhambi, hawezi kusema na wewe, ni kitu kinachomzuia. Umenielewa? So maana yake hivi, walikuwa watakatifu sana, walipokutana na shetani walikuwa bado watakatifu, lakini walikosa maarifa, ndio maana walikubali kushawishiwa kwamba hiki na hiki na hiki, wakaingia mkenge. Ndivyo ilivyo. Yuda alizembea kwenye maarifa, ndio maana shetani alipokuja kwa njia ya mawazo kwamba hapa kuna dili la hela, aliingia moja kwa moja twi. Umenielewa mtoto wa Mungu? Shetani always atajaribu maarifa yako. Unadhani hao wote ambao ni waasi kwenye makanisa wanaanza kuwasema wenzao au waasi kwenye kanisa, kwenye Ukristo, unadhani walipigwa wapi? Ni kwenye maarifa, walikamatwa ufahamu. Adui alipofaulu tu pale akawageuza pu. Yale waliofundisha yote wakayageuza kama ambavyo yeye huwa anayageuza. Haleluya. Mungu akusaidie sana kuelewa hiki ambacho Mungu anataka uelewe. Mimi nikutakie siku njema.